County will award 1 million shillings for the most cleanest town. Now, the county has been facing challenge in waste management, as Hezron Kimari reports from Voi.
Well, waste management in Taita Taveta County has remained a challenge for some time now, and especially in the four sub-counties, and this has forced the county government through the deputy governor to announce a kind of award for that particular town, which will happen to be the most cleanest within in the coming 1 year. Now let's get an opportunity to hear some of the sentiments by the leaders and also stakeholders during the Taveta Cleaning Day.
Tukaamua tusafishe the whole town kwa sababu uchafu haiko katika sokoni peke yake, bali uchafu iko kila mahali. Na pili, tunataka kuhamasisha kila mmoja wetu jinsi ya kutunza mazingira yako, kwa sababu ile wale Wanakuru wameachilia uchafu yao ikaenda kwa ile lake ikachafua. Sasa hata hawawezi kula samaki wa lake. Sisi tuko na lake Jipe hapa, tuko na Chala hapa, tunatoa samaki. Je, tungetaka tufikie mahali hata sisi tuambiwe ile samaki ambayo inatoka Jipe hatuwezi kula kwa sababu tulikataa kuchunga uchafu yetu, ikaenda kwa lake ikaharibu mazingira, tukafikia kwamba hata ile samaki hatuwezi kula. Na wakati mwingine inafikianga hata mimea ambayo nakuza kwa sababu ya a lot of waste, itafikia kwamba hatutaweza kuila. So wacha ikuwe jukumu letu kwa kuanzia leo, kila mtu ile waste ambayo inatokana kwako, tafadhali wacha tu dispose vizuri.
Nashukuru kwa kupitia gavana wetu tumepata mradi wa kuleta material recovery facility ambao uko pale Landi unaendelea. Na katika hii recovery facility tunachukua glass, tunachukua plastic na chuma na makaratasi ili yaende yaregeshwe, yafanye kitu inaitwa recycling, yaweze kutumika tena. Kwa hivyo kabla hata jengo halijajengwa na halijaanza, ningewaomba sisi wenyewe tuwe tukichagua hizi taka, tukiona hii plastic ni mali, tukiokota mali kiasi fulani, nienda niuze pale, nitapata pesa kiasi fulani. Imefanyika Nakuru, imefanyika Kisumu, na pia sisi tuwe watu ambao tunaweza pata shilingi kadha wa kadha, tubadilishe maisha yetu kupitia taka.
Sasa mimi nawapa changamoto, na si wa Taveta peke yake, Taveta, Voi, Wundanyi, Mwatate. Sasa tunaenda katika mashindano ya usafi, na idara yetu ya mazingira itahusika katika jambo hilo. Mji ule utakuwa msafi zaidi kulingana na zile criteria mutazitengeneza, ziunganishwe na hizi ambazo nimezisema hapa. Kufikia mwaka ujao, ile kamati itakuwa imefanya vizuri zaidi na mji wao umekuwa mzuri zaidi, umekuwa msafi, umepangwa vizuri, it is appealing to everybody, kuanzia watoto wetu, kina mama, kina baba. Tutawapatia zawadi ya mradi ambao utagharimu milioni 1, mradi wao ambao ni wao watakao uchagua. Kwa hivyo mimi nawahimiza, jiungeni katika vikundi, mjisajili na tuone miji ikiwa misafi.
Well, as you have heard from the leaders, they are hoping through the 1 million shillings award for that town, which will